Hao wengine wanaojidanganya sijui wamejaza mangapi mangapi, waacha tuache waendelee na alinacha zao. Sisi tunafanya vitu kwa standard yetu. Kama watu waliweza kudanganya mchezaji ameitwa timu ya taifa ya Uganda na hajaitwa, watashindwa kudanganya idadi ya mabasi?
Naam, huo ni utangulizi wa maneno kutoka kwa msemaji au meneja wa habari na mawasiliano pale katika wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally akizungumza kwa uchache kabisa. Lakini hapa sasa ndo tunaungana naye moja kwa moja akituambia kuhusiana na kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka safari ya kuelekea kule Ndola Zambia, ndo kitu ambacho huwa kinazungumza sasa hivi kwenda kuwakabili Dynamo, manake ni kitu ambacho ndicho ambacho kinaangaliwa sasa. Sasa tuungane na Ahmed Ally atuambie kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye safari hiyo. Ahmed Ally, hebu tuambie nini ambacho kinaendelea hasa kwenye masuala ya safari na maandalizi ya timu?
Kinachoendelea hivi sasa ni maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamo, na leo kikosi kinaingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo, na kikosi kinataraji kuondoka Tanzania siku ya Alhamis tarehe 14, na kwa upande wa mashabiki wenyewe tutaondoka tarehe 13 kuelekea Ndola Zambia kwenda kumfuata mtu wetu.
Kwa mpaka dakika hii ni mabasi mangapi ambayo yamejaa ya kuelekea huko Ndola kwa maana mashabiki?
Mabasi mawili makubwa ndio ambayo tumejaza, basi moja la Simba Sports Club na basi jingine la kukodi. Watu hao ambao wameshalipia ndio ambao tutaondoka nao, lakini vile vile kamati ya Roho Mbaya na wenyewe wanaunga msafara pamoja na tawi la Mpira Pesa na wenyewe vile vile wametoa gari, na mabasi mengine tutakutana nao njiani Mafinga pamoja na Mbeya na Tunduma. Tutaingia kwa pamoja Zambia kwenda kuitikisa Zambia.
Mbona kama inaonekana hamasa ni ndogo sana ukilinganisha na upande wa pili ambapo Yanga wao wanaonekana mabasi yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini Simba mmekwama wapi?
Lugano Israel.
Kicheko kina maana gani hicho?
Kila mtu anafanya kitu kwa utamaduni wake. Sisi hatutaki kudanganya watu, sijui tumechukua mabasi 50. Hatutaki kuishi kwenye maisha hayo ya alinacha. Simba tumejaza mabasi mawili yanatotosha, tunakwenda Zambia kwenda kumng'oa Power Dynamo. Hao wengine wanaojidanganya sijui wamejaza mangapi mangapi, waacha tuache waendelee na alinacha zao. Sisi tunafanya vitu kwa standard yetu. Kama watu waliweza kudanganya mchezaji ameitwa timu ya taifa ya Uganda na hajaitwa, watashindwa kudanganya idadi ya mabasi?
Kwa hiyo umethibitisha kabisa kwamba wamedanganya.
Wakicheza Dar es Salaam, mabasi yanayotoka mikoani vikosa vile havifiki hata makosa 4 5. Wanawezaje kupata mabasi 50 sijui kwenda Rwanda? Na sisi tufikirie tu kwa jicho la kawaida, yaani Rwanda ikawa karibu kuliko Dar es Salaam, inawezekana vipi? Kwa hiyo unaona kabisa ni hadithi za kitoto tu. Simba Sports Club tumekuwa very wa kweli. Mabasi yetu mawili yanatutosha na ni mabasi makubwa, na kama haitoshi kamati ya Roho Mbaya wanatoa kosta, Mpira Pesa wanatoa kosta, mnyama anaingia zake Ndola. Alafu sisi hata tukiwa wanne tuna uwezo wa kuitikisa nchi jirani. Na kuna wimbo wetu mmoja unasema tupo kidogo lakini tuko pamoja. Kwa hatuna mashaka na uchache wetu.
Mabasi mawili ya Simba, lakini inaonekana kama hamasa imekuwa kama hawajahamasika mashabiki wa Simba. Ni uoga au ni nini? Sababu watu walitegemea pengine Simba ambao mlianza mapema mngekuwa na mashabiki wengi ambao wanasema bwana tunaenda.
Basi kama Labda nikupe ufafanuzi kidogo. Tunakwenda nje ya nchi, alafu tunakwenda nauli yake ni shilingi 200,000. Usitegemee kupata watu wengi kwa hivyo ambavyo wewe unafikiria. Juzi juzi hapa limefanyika tamasha moja hivi, kiingilio ilikuwa shilingi 10,000 tu, watu wake hawakwenda, wakaingia watu 6 uwanjani. Kwa usitegemee kwa hali yetu ya Kitanzania eti ukafanya hamasa kubwa upate watu wa kwenda Zambia kwa shilingi 200,000, itakuwa ni uongo. Hawa ambao wamepatikana wa kujaza mabasi mawili wanatosha kabisa. Na hii ni kwa mara ya kwanza klabu inatoa mabasi mawili Kwenda nje ya nchi kwa mara ya kwanza tangu nchi hii imeumbwa, kwa mara ya kwanza klabu ya mpira inatoa mabasi mawili ya kwenda nje, mabasi ambayo yanaingia watu 57. Ni kazi kubwa imefanyika, inatosha. Kama wewe unaona hamasa ni ndogo, Lugano Israel, mimi nakuruhusu na yeye nisaidie kufanya hamasa.
Sawa, na vipi kuhusiana na maandalizi sasa ya kwenda huko? Ni siku tatu manake zimebakia, kama mashabiki wataenda tarehe 13 na tarehe 14 manake wanaenda timu nzima. Maandalizi yakoje mpaka dakika hii na kocha anasemaje?
Maandalizi yanakwenda vizuri sana. Tumekuwa na wiki moja na nusu ya kufanya mazoezi. Tumecheza mechi tatu za kirafiki, kila kitu kimekwenda vizuri. Leo mwalimu anaanza rasmi maandalizi ya mwishoni mwishoni yale ya kusimenti utaalamu wake kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 16.
Kuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi ya muda mrefu ambaye ni moja kwa moja hata kabla ya siku hiyo tunaweza kusema atakosekana kwenye safari hiyo?
Wote wapo shwari kabisa.
Hapo nazungumza na Manula.
Manula taarifa yake tumeshaitoa muda mrefu ya kwamba atakaa nje hadi mwisho, hadi mwezi wa 10. Kwa hiyo kuendelea kurudia Manula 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 ni kuonesha kwamba aidha wewe hufuatilii ama umesahau ama unahitaji tuwakumbushe tu watu. Lakini taarifa Manula ni kwamba atakaa nje hadi mwezi wa 10. Kwa sasa anaendelea kufanya matibabu ya kimazoezi mpaka muda wake utakapofika.
Manake alikuwa ameonekana mazoezini, ndio maana nikauliza hivyo.
Ni matibabu ya kimazoezi. Ni matibabu ya kimazoezi, yani anafanya mazoezi huku akiwa ndo anajitibu hivyo.
Naam, huyo ni Ahmed Ally akitoa ufafanuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kuyafanya hasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Power Dynamos pale nchini Zambia. Na kikubwa zaidi kazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Aishi Manula anavyoendelea akiendelea kujitibu kwa tiba ya mazoezi, lakini pia akizungumza jinsi kikosi ambavyo kinajiandaa na mashabiki, lakini akagusia kwa upande wa Yanga akisema ni waongo. Yale idadi ya magari ambayo Yanga anatangaza magari 10, magari mangapi, yeye Ahmed Ally anasema ni uongo. Sasa tukaona sio mbaya sana. Tusimtafute msemaji wa Yanga, inaweza kuwa jambo kubwa sana. Angalau tutafute yale matawi ambayo yamezungumzwa kwamba yanahusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo pale Rwanda dhidi ya Al Merrikh pale kwenye dimba la Pele. Na kikubwa sana tunaungana na mwenzetu ambaye yupo pale, kwa maana tunaungana na kiongozi wa Yanga ambaye yupo Kagera, Jerry MC Jerry atuambie kuhusiana na kwa upande wao ndio wako karibu sana na kuelekea pale kwa maana ya Rwanda, wana magari mangapi na hizi tetesi zinazozungumzwa pengine wao wamesikia na wanalipi la kuzungumza.
Kwa jina naitwa Jonathan Mwanga almaarufu MC Jerry, ni mwenyekiti wa Tawi Mama Bukoba. Mchakato wa safari yetu kwenda Kigali kwa kweli umepamba moto. Leo tuko kwenye final touch, ikiwa leo tarehe 11. Watu wameitikia. Mpaka sasa hivi tunaweza kupata gari tatu kubwa. Gari moja ina watu 70 na nyingine ina watu 30. Na kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa kweli. Kwa hiyo tu leo tunafanya final touch, kesho mambo yote yatakuwa yamekamilika ya safari. Kwa tunasubiria tarehe 15 tu tuondoke.
Lakini kuna mtazamo Jerry wa wengi kwamba inaonekana kama ni propaganda hivi kwamba magari mengi mikoani na vitu kama hivyo. Ndio maana tumekupigia. Jambo unalozungumza ndio la ukweli, uhalisia wenyewe uko hivyo kwamba mmeshakamilisha hayo magari mawili unasema kuelekea matatu.
Hao wanaosema kwamba ni propaganda wanasema siku zote huwa watu ambao hawajui maana ya kitu halisi huwa wanapenda kuzusha. Lakini mimi ambaye niko field mwenyewe kama mwenyekiti huku naona kwamba mwamko ni mkubwa.
Kwa hiyo mwenyekiti unasema kwamba Bukoba maana yake kwa mkoa wa Kagera mnakwenda kutoa gari ngapi kuelekea Kigali?
Hizi naweza kuambia gari mbili, ikiwa moja ni kubwa, basi kubwa, nyingine ni Costa, ni hapa Tawi Mama Bukoba tu, lakini kuna matawi ya Misenyi nayo yana gari mbili, kuna matawi huko bado nitapokea taarifa rasmi jioni leo, lakini naamini kwamba wanaoenda ni wengi, ni zaidi ya gari 5 zitaondoka mkoa wa Kagera.
Lakini mshafanya mipango sasa kujua mnaingiaje kule, kwa sababu kwa dalili inaonekana mtakuwa wengi sana kule.
Kila kitu kiko tayari, kiko vizuri. Kwenye baadhi ambao wanahitaji kufanyiwa booking ya vyumba tumeshapata mwenyeji wetu kule, lakini pia mambo ya mpakani kama vile watu kuwa na pasi za kusafiria ziko vizuri, watu kuwa na chanjo zile za yellow fever ziko vizuri. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni kukamilisha baadhi ya watu, na kesho safari, yani tarehe 15 safari kama kawaida.